Hatimaye watu 250,000 wakimbia makazi yao nchini Somalia. Takribani watu 250,000 katikati mwa Somalia wamelazimika kuyahama makazi yao baada ya mafuriko kusomba makazi yao katika mji wa Beledweyne, huku wengine wakilazimika kujificha chini ya miti baada ya mto Shebele kuvunja kingo zake. Asilimia 99 ya watu wanaoishi katika mji huo na maeneo ya karibu hawana makazi. Waziri wa mambo ya ndani ya jimbo la Elben, Abraham Dairigule, aliiambia BBC nchini Somalia. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mafuriko yanaweza pia kuukumba mji wa Bulobad ambao una umbali wa kilomita 110, maili 68. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaaminika kuwa chanzo kikuu cha mafuriko hayo. Kulingana na maafisa wa serikali ya Somalia, mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini Somalia na sehemu ya juu ya miinuko ya Ethiopia inasababisha mafuriko hayo yaliyosomba nyumba, mazao pamoja na mifugo. Ni taarifa kutoka nchini Somalia. Hatimaye takriban watu 250,000 katikati mwa Somalia wamelazimika kuyahama makazi yao baada ya mafuriko kusomba makazi yao katika mji wa Beledweyne, huku wengine wakilazimika kujificha chini ya miti baada ya mto Shebele kuvunja kingo zake. Na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Angellah Kairuki amekutana na ujumbe kutoka Jamhuri ya Watu wa China ambao pamoja na mambo mengine wamejiridhisha namna ya kushirikiana katika maeneo kadhaa yakiwemo ushirikiano kwenye serikali za mitaa na maendeleo ya kilimo. Pia kujenga uwezo wa maendeleo ya rasilimali watu katika maeneo ya utawala, elimu, afya, maendeleo ya miundombinu vijijini na maendeleo ya miundombinu na ushirikiano wa uwezo wa uzalishaji utakaoiwezesha Tanzania kuongeza tija na kupata soko nchini China. Ujumbe huo ambao umeongozwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya 13 ya Baraza la Mashauriano la Kisiasa la Watu wa China na rais wa chama cha kirafiki kati ya watu wa China na Afrika, Daktari Li Bin. Akizungumza wakati wa kikao hicho, Kairuki amesema ushirikiano wa serikali za mitaa kati ya China na Tanzania utawezesha pande zote mbili kubadilishana uzoefu katika mapambano dhidi ya umaskini katika ngazi ya chini. Kwa upande wake, Li Bin alitumia fursa hiyo kumwalika Angellah Kairuki kwenye kongamano la China la Afrika kwenye masuala ya serikali za mitaa litakalofanyika mwaka 2024. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Angellah Kairuki amekutana na ujumbe kutoka Jamhuri ya Watu wa China ambao pamoja na mambo mengine wamejadiliana namna ya kushirikiana katika maeneo kadhaa yakiwemo mashirikiano kwenye serikali za mitaa na maendeleo ya kilimo. Na Tanzania imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya makumbusho ambayo hufanyika kila Mei 18 kwa kuadhimisha ubalozi wa India hapa nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam kwenye maadhimisho hayo yaliyofanyika kwenye kijiji cha makumbusho, naibu balozi wa India Meja Van Lama amepongeza juhudi zinazofanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Makumbusho ya Taifa Tanzania NMT kwa kazi nzuri ya uhifadhi urithi wa asili na utamaduni, jambo linalotoa nafasi kwa vizazi vya sasa na vijavyo kunufaika na urithi huo kwa ustawi wa maendeleo endelevu. Verma ameongeza kuwa na kuipongeza Tanzania na India zimekuwa na mahusiano mazuri, pia kumekuwa na ushirikiano vyema katika nyanja mbalimbali hususan utamaduni. Hivyo ushirika wa ubalozi huo kwenye maadhimisho hayo makubwa duniani ni alama ya kuimarisha ndugu baina yetu. Mkurugenzi mkuu wa NMT Daktari Noel Lwoga ameeleza kuwa mwaka huu NMT imeadhimisha siku hiyo kwa kupanda miti, kutoa elimu, kufanya maonyesho ya maliasili pamoja na burudani ya ngoma za asili na muziki wa asili. Zoezi hili huadhimisha siku hii tumefanya pia katika vituo vingine vya makumbusho nchini ambapo programu mbalimbali za kielimu zimeendeshwa na Dr. Luanga. Kufuatia hatua hiyo, Daktari Lwoga ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuzitembelea makumbusho za taifa ili kunufaika na elimu, burudani kupitia maonyesho ya makusanyo yanayofanywa na kuonyeshwa kwenye mastawi yote ya makumbusho.
Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Tanzania imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya makumbusho ambayo hufanyika kila mwaka Mei 18 kwa kuadhimisha ubalozi wa India pamoja na Tanzania.